Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru waziri pamoja na mamlaka husika kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika shughuli hii muhimu ambayo ni ya maendeleo sana kwa taifa letu katika uwanja huu wa kimataifa, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kunikaribisha. Kama mtakavyokumbuka, mwezi Aprili mwaka 2018 tulikutana hapa hapa kwa ajili ya hafla ya uwekaji jiwe la msingi la mradi huu wa kusimika rada 4 kwenye viwanja vya ndege vya Julius Nyerere Dar es Salaam, Kilimanjaro Kia, Mwanza pamoja na Songwe. Leo hii tunakutana tena kwa ajili ya hafla ya uzinduzi wa rada iliyosimikwa kwenye kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kwa kweli nimefurahi sana. Vyote hapa na ninyi mnajua mimi huwa sipendi kabisa miradi inayoishia njiani, na hasa miradi ambayo unaiwekewa jiwe la msingi halafu baadaye unakuja unaambiwa mradi haukukamilika. Na ndiyo maana leo nimefurahi sana. Nipende kabisa mwanzo kumshukuru sana mkurugenzi mkuu ndugu Johari Hamza pamoja na watendaji wa TCAA. Kwa kweli hongera sana. Safi sana. Hii ndiyo mifano ya vijana wanaojituma. Sina zawadi ya kukupa, lakini labda nifikirie tu mwaka huu ukiamua kwenda hija, mimi nitakulipia hiyo hija, ili ukamshukuru Mungu kwa utendaji wako. Alipoingia kazini hapa, makusanyo yalikuwa bilioni 40. Leo makusanyo kwa mwaka ni bilioni 71. Na mwaka huu unaokuja makusanyo yatakuwa bilioni 82 makadirio. Mheshimiwa Spika amezungumza hapa machungu ambayo tumeshayapata katika nchi yetu. Machungu ambayo tumeyapata katika nchi yetu. Fedha zilipanga kununua rada mabilioni ya fedha, na hazikuwa rada 4, ilikuwa rada moja, nayo haikununuliwa, tukapigwa. Hawa chini ya uongozi wa wizara pamoja na Johari zimetumika bilioni 67. Tunakuwa na rada 4 ambazo zinaona nchi nzima kwa bilioni 67. Zile ambazo amezitaja sitaki kurudia gharama kwa sababu inaumiza. Ilikuwa inunuliwe rada moja, nayo haikufika. Aliyehusika kule Uingereza alijihuzuru. Wa kwetu Tanzania waliohusika nina uhakika hawakujihuzuru. Sifahamu, labda watajihuzuru siku zinazokuja. Na inawezekana ndio wakosoaji wakubwa wamesahau uchafu walioufanizia katika nchi hii. Ninayasema haya kwa uchungu, na saa nyingine unapoyasema inawezekana wakawa na tafasiri tofauti, lakini nasema lazima tuseme ukweli ili tujue tulikotoka na kule tunakoenda. Johari oye! Kwa hiyo kwa kweli Johari, wewe ni Johari kweli katika kazi. Hili nasema kwa dhati bila unafiki. Nimemfuatilia utendaji wake wa kazi, yuko firm, na unamuona mtu anazungumza pointi tu. Ningekuwa na binti ningekupa hata ukaoa mwanamke wako. Dar es Salaam oye!
Waheshimiwa viongozi, tulipokutana hapa mwaka jana nilieleza umuhimu wa rada sio tu kwa ajili ya kuongezea ndege, lakini pia kwa ajili ya usalama na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Balozi amezungumza, Mheshimiwa Waziri amezungumza na mkurugenzi mkuu amezungumza. Bila shaka nyote mnafahamu kwamba nchi yetu ina mipaka ya aina tatu, yaani ardhini, kwenye maji na angani. Na mipaka yote hii lazima tuiangalie na tuilinde, ndio jukumu la serikali inayojitambua. Lakini huwezi kulinda anga lako kama huna rada. Hii ndiyo sababu kabla ya kutekeleza mradi huu tulikuwa na rada moja tu ya kiraia nchi nzima, tena iliyokuwa na uwezo wa kuona 25% tu ya anga letu. Kwa hiyo 75% ya anga letu tulikuwa hatuwezi tukaimonita. Sasa tunasimika rada nne kwa mpigo, na moja ni hii tunayoizundua hapa leo ambayo imekamilika, lakini nimeambiwa na ya Kilimanjaro na imekamilika kwa 100%. Nayo naizindua kwa mpigo hapa hapa kwa sababu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro yuko hapa. Maana yake nini? Tutakuwa na mfumo wa rada katika anga lote mara tutakapokamilisha ujenzi wa rada zingine mbili zilizobaki za Mwanza na Songwe. Hii ni hatua kubwa sana katika maendeleo ya sekta ya anga nchi yetu kwa ujumla. Hakuna shaka kwamba mradi huu wa rada tunaotekeleza utaleta manufaa mengi makubwa kwa nchi yetu.